Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Tanasha Donna Oketch, mrembo kutoka huko tu 255 nchini Kenya huko. Na hapa Tanasha Donna Oketch bwana aliweza kuposti picha zake kama mbili tatu hivi, na hizi picha katika mwonekano fulani hivi mzuri kabisa, mwonekano fulani hivi so beautiful. Watu wanasema kwamba Hamisa Mobetto ni mzuri, lakini hata Tanasha Donna Oketch huyu ni mzuri bwana. Alafu hapa location inasema ni watamu, kwamba hapa ni gang ya watamu tu. Hawa ni watu ambao ni warembo tu. Ndo Tanasha Donna Oketch kaweza kuposti kama mwakilishi wao. Alafu hapa akaja tu akaandika watamu, watamtam, akaweka emoji ya makopakopa kama yote. Anasema kwamba bwana, unaweza ukawa mzuri kweli kweli, lakini usiwe mtamu, au sio? So Tanasha Donna Oketch anasema hapo ni kwa watamu tu na sio uzuri wala nini. So baada ya kusema hivyo, komenti za watu hapa ni nyingi kweli kweli. Huyu anajiita Maximilian 788 ya amekuja na kuweka maneno manne tu, anasema eti alafu aolewe Zuchu na kataa. Kwamba bwana uzuri ambao yuko nao Tanasha Donna Oketch, alafu eti Diamond Platnumz amuoe Zuchu. Maximilian anasema nakataa, nakataa, alafu aolewe Zuchu. Maximilian anasema nakataa. Huyu akaja akasema kwamba du, akaweka emoji ya kucheka. Huyu hapa anasema kwamba Maximilian, dawa zipo, dawa zipo. So wanaamini Diamond Platnumz maybe karogwa. Yakaja akasema Maximilian, Zuchu ni mzuri, Zuchu ni natural like a forest, mbona asiolewe? So huyu hapa anaamini kuwa Zuchu ni mzuri, Zuchu ni very very natural, so hawezi kuacha kuolewa. Kwa sababu kwamba sio kwa Mondi wa Tandale, sio kwa Mondi wa Tandale, yani amuache Tanasha Donna Oketch na uzuri wake wote huu, amuoe Zuchu na kataa. Maximilian anaendelea kusisitiza hilo. Yakaja akasema, akaweka tu akamtagi pale Maximilian, alafu nakuja na kuweka emoji ya kulia. Yakaja akasema Maximilian, umenichekesha sana ise. Yakaja akasema Maximilian, tatizo huyo makalio yake yamejaa plastiki. Tatizo la huyo makalio yake yamejaa plastiki. Maximilian akaja akamjibu kwa kumwambia kwamba hata kama akajaa plastiki, lakini Zuchu anasema kwamba lakini Zuchu kibungo, kibungo sana bwana. Sijui kibungo ina maana gani. Okay, huyu hapa akaja akasema kwamba Maximilian, Zuchu ni mtamu kuliko Tanasha Donna Oketch. Huyu akaja akasema kwamba hakuna muoaji pale, anasema kwamba subirini tu mtaona. Sasa kwamba kabisa, yani mimi huaga nacheka mwenyewe kuona Zuchu anajihakikishia eti atolewa na Diamond Platnumz. Watu hapa jamani, leo wameamua kumweka kikangoni Zuchu kisa Tanasha Donna Oketch kuposti hizo picha zake, alafu na kusema yeye ni mtamu. Huyu akaja akasema kwani Tanasha. Okay, huyu hapa akaja kaza akasema kwamba Maximilian umenichekesha sana yani. Mwingine akaja akasema kwani Tanasha akiwa na Diamond Platnumz hakuwa natural? Mbona alikuwa natural? Tanasha amefanya surgery baada ya kutoka kwa Diamond Platnumz. Yeah, of course. Tanasha kafanya surgery baada ya kutoka kwa Mondi kwa sababu na alienda kufanya surgery kipindi kile amekuja Tanzania kwa mara ya pili nadhani. Baada ya kuwa ameachana na Diamond Platnumz alikuja Tanzania kwa lengo la kuonana na Hamisa, kukutanisha watoto na kufanya project pia na Nandy. Project yao ya wimbo wao ambao walikuwa wamesha tunga na nini, wakaingia mpaka studio, lakini wakaja kushoot video Tanasha alivyokuwa amesema, lakini mwisho wa siku hakwenda kwa Hamisa kukutanisha watoto wala kwenda kwa Nandy. Sasa Akaonekana yupo na Diamond Platnumz, wakaenda mpaka Element, wakana nini na nini na nini na nini, wakaperform pale wimbo wa wakaperform pale Diamond Platnumz pamoja na Tanasha wimbo wao wa Gere. Lakini Tanasha watu wakaanza kumcheka kuwa alikuwa hana wow. Kwa hiyo mdada wa watu bwana akajisikia vibaya sana kuambiwa kuwa hana wow, hana shape. So alipofika tu Kenya baada kama ya wiki mbili tatu, Tanasha Donna Oketch ndo akaposti vitu vimeshajipa, mtoto wa wow limekuja la hatari. So manake watu wakasema kwamba Tanasha bwana amefanya surgery ya pale pale tu Kenya, hajasafiri. Hajaenda Uturuki wala hajaenda wapi. Huyu mwingine akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema jamani, mimi naamini uchawi upo, Diamond Platnumz karogwa. Akaja akasema wacha kabisa ndugu yangu. Yasema kwamba kunywa Pepsi kwa bili yangu nakuja kukulipia au uongeze volume. Huyu hapa aliyesema kuwa kwani Tanasha kipindi huko na Diamond Platnumz hakuwa natural? Mbona alikuwa very very natural lakini aliachwa. Kwa sababu kwamba yani watu wanajitekenya alafu wanacheka wenyewe. Hakuna muoaji hapo kwa Diamond Platnumz. Kwani Tanasha Donna Oketch alivyokuwa na Diamond hakuwa natural? Okay. Ni hapa mwingine angaja akasema kwamba so beautiful baby, so beautiful baby. Kwa sababu kwamba unataka second born, this time around give birth na Mkenya, sana sana Mjaluo. So huyu hapa anasema kama Tanasha Donna Oketch anataka mtoto wa pili, basi azae na Mkenya, ampe nafasi Mkenya waweze kupata mtoto, lakini hasa hasa au sana sana azae na Mjaluo. Ni baadhi ya comment za watu jamani ambazo wamekuja na kuweka. Weka comment yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.